Sasa bahati yake kakutana mjusi mmoja, ule mjusi kafiri anafukuzana na mjusi Muislamu. Mimi sijui wanadamu wametoa wapi majina. Kuna ule mjusi mwenye mistari inayoteremka chini, yule anaitwa mjusi Muislamu. Huyu mwenye jicho nene na midoa midoa mibali anaitwa mjusi kafiri. Nasikia kwenye historia kwa anasema sijui, lakini ukisoma soma kidogo kwenye historia anasema huyu mjusi asili ya kuitwa kafiri, huyu mwenye kichwa kinene. Ile siku Mtume alikuwa kwenye lile pango ambalo njiwa yule alizuia haraka pale, na nani buibui alizuia haraka na njiwa akataga pale pale ili kuonyesha halijavunjwa ili watu wasije wakaingia kumchungulia. Huyu mjusi alikuwa kwenye jiwe moja juu ya lile pango, kimkia chake alikuwa anaonyesha ndani kwamba wamo wamo, huyu mwenye kichwa kinene. Inasemekana hiyo. Unaona? Hata Waarabu wale makafiri walikuwa wanasema, lakini jamaa anaweza kuwa wamo, unamuona mjusi, mbona mjusi naye kakazana kule. Unaona? Lakini wakampuza, akasema apeleke ujinga zake. Mtu kama kaingia hapa si angevunja utando wa buibui, mjusi hata yeye mnafiki vile vile. Sasa nasikia katika hiyo purukushani alikuja akafukuzwa na huyu mjusi mwenye mistari, sio? Tafuni ya mbali, tafuna mkia, fukuza kule. Ndio huyu akawa Muislamu, huyu kafiri. Haya, ikiwa hivyo haya, ikiwa sivyo wallahu aalam bisawab. Sasa huyu bwana anawatafuta. Sasa kakutana nao wanafukuzana juu ya bati. Mjusi Muislamu na kafiri. Yule Muislamu kamuuma kafiri. Yule bwana akaona sasa wakiumana wale si wanalia mmoja wameumana eh? Basi yule mzee kashika fimbo sasa na target. 1 2 3 akapiga toa. Akawapata wote. Sasa akawasha moto wake nje pale. Huku anasema hapa hakuna cha swiswi wala swiswi, wote chakula tu. Basi wale mabwana walicheka. Kwa ndio yule bwana sema subhana. Mzee sasa hii habari ya swiswi mpaka swiswi hiyo isingekupata. Maana sisi tumekuacha na njaa, umetuambia hakuna mlango wa dharura, sio? Kwamba mtu yeye akiwa na njaa afadhali muue, asile chochote. Sasa wewe mbona ya kwako inakulisha mijusi sasa? Mpumbavu. Kwa hiyo mlango wa dharura kwenye dini yetu uko sawa, na mlango wa dharura haufanyi hukumu kisheria ya kudumu. Mlango wa dharura kwenye sheria unakuwa ni hukumu ya dharura, unafunguka na kufunga, kama vile unavyomuona Bwana Mtume alipomuozesha mtoto wake Bibi Fatuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Na huku kwenye Qur'an anasema hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa amatukum siji wa amamikum wa akhawatukum wa ikhwanukum wa banati ikhwanikum, watoto wa kaka zenu ni haramu, hamwezi kuoa, si ndio? Siko kwenye Qur'ani. Halafu Mtume anamuozesha Sayyidina Ali bin Fatuma. Unaona eh? Ule ni mlango wa dharura, unafunguka unafunga. Unajua kwa sababu gani? Mtume alitaka, Mungu alitaka kumtengenezea nasabu bwana Mtume ya watoto wa kiume. Wewe unaelewa kwa ajili gani imekuwa hivyo? Leo mnakaaga tu mnashangilia ndio. Sawa? Mtume kwenye kizazi chake hichi sio hakuna watoto wa kiume. Kwa Mungu alikuwa anataka kumtengenezea mtume nasabu ya watoto wa kiume. Kwa akaufungua huo mlango wa dharura. Saidina Ali ni mtoto wa mzee Abi Talib. Bwana Mtume ni mtoto wa mzee Abdullah. Wote watoto wa mzee Abdul Muttalib. Ina maana hii ni damu moja eh? Sawa? Hii ni damu ya Abdullah, ni damu ya mzee Abdul Muttalib. Hii damu ya Abi Talib ni damu ya mzee Abdul Muttalib. Kwa hiyo sasa akichukua mtume damu yake yeye akaikabidhi ya Ali, huku ni damu ya mzee Abdullah, hii ya Abi Talib, zote za nani? Za mzee Abdul Muttalib. Wakitoka watoto hapa wanakuwa wa mtume. Au wale wanafikirije? Hapa watoto wakitoka wanakuwa nani? Wanakuwa watoto wa mtume. Ndio maana unaona wale watoto wamekaa sasa ni watoto wa mtume. Ukisoma kwenye silsila huoni sasa kama vile vijukuu, ni ali Rasulillah, ni familia ya nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu ataka na mlango ule ulifunguliwa pale afu ukafungwa hapo hapo. Sawa? Leo hii huwezi kujifanya na wewe unataka suna hiyo. Tukuona wana mwendea kaka yako kabisa, mbia blaza. Hakuna suna hiyo tena. Maana suna za mtume ziko nyingi. Watu hawaelewi tu. Kuna suna ambazo ni ada, tabia binafsi ya mtume. Ndio hizo watu wanakwenda kipigizana kelele mitaani. Zile sio suna za kufuatwa zingine. Kuna suna za mtume ni suna tu la ada, tabia binafsi.
Sio? Mtume anafuata kwenye sunna tutakmili, zile sunna ambazo ni kwa ajili ya kukamilisha dini sehemu ya faradhi ilipopungua. Sawa? Hizi rakaa mbili, hizo saumu za sunna, za Jumatatu na Alhamisi ndio hizo sunna tutakmili. Sio kwenye sunna tulaada kuwa mtume alikuwa akipenda sana kula makongolo ya mbuzi. Mbona hamuhimizani hivyo za msikitini? Hivi viguu vya chini vya mbuzi sio mapaja. Hivi. Sawa? Mtume anasema la uhudia ila yakubu min shati la kabiltua, hakuna zawadi kubwa mtu ya kuniletea kama kuniletea nini? Vikongolo vya mbuzi. Sasa mbona hatuoni wanapigania vikongolo vya mbuzi madukani? Sawa? Na kwenye kuku akipenda hivi hivi vipapatio. Sawa? We mtume kula kuku wako wote mletee hivi. Sasa kama ni sunna mbona hatuoni watu? Unaona mmeng'ang'ania mipaja tu. Tafuneni vitafunio basi, vipapatio. Kwa tatizo tulokuwa nalo ndio hii dini haifafanuliwi katika vipimo vile alivyoviacha mtume. Imechukuliwa ikafanywa tu pamoja kama kifurushi cha chakula, ukila hivi kitakuwa. Sawa, uchukue ugali, uweke wali, uweke kunde, uweke mbaazi, uchanganye pamoja, mchoroko pale, uchukue na mchuzi umwage, ulete na matango, pilipili manga, pilipili hoho, bizari, siji vitunguu sumu, vitunguu maji, ukera unakufa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki wote. Na tulipofanya upungufu Mwenyezi Mungu ajazie katika amali na maneno yetu na msimamo na itikadi yetu, na palipokuwa pamekaa sawa Mwenyezi Mungu azidishe inshallah. Atufungulie milango ya khairati na barakati, na atukinge na milango ya madharati na shari za kila namna kutoka kwake na kwa viumbe wake. Na sisi akubali amali yetu tunaomfanyia yeye na tunaoifanya khalisan kwa ajili yake, na pale ambapo tunakosea lakini nia yetu nzuri Mungu alipe inshallah, na tunapopatia basi Mungu afanye ziada, na chochote kilichokuwa kiko kinyume na sisi kiimani basi Mwenyezi Mungu atukinge na shari yake, na kikiwa hakina shari na sisi basi Mungu akipe mahaba juu yetu kivutike na kuwa pamoja nasi inshallah. Atupe umri mrefu Mwenyezi Mungu, lakini uliofungamana matendo mema na ambao uko pamoja na radhi zake toka tunaishi mpaka siku tutakapokufa. Na umri huo pia umejaa riziki isiyokuwa na shida wala misukosuko wala usumbufu wala kuchoka wala kuhangaishwa wala kudhalilika wala kudunika kwake wala kwa viumbe wake. Na inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya tauba, atufungulie milango ya radhi zake. Na mwisho kabisa kalima yetu tunapotoka duniani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tuitamke hali ya kuwa akili zetu ni timamu kabisa na fahamu zetu zimekamilika, na iwe kweli ndio neno letu la mwisho tunapotoka duniani inshallah, kwa madadi ya mabwana wakubwa mbinguni na ardhini, waja wake wema waliokuwepo zamani, ambao wapo sasa na watakao kuwepo baadaye, kila mmoja kwa kuruba aliyokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu, na sisi kwa baraka zake huyo kiumbe tunaomba kuruba kwa Mwenyezi Mungu, na kila mmoja kabuli aliyokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka za huyo kiumbe na hizo dua zake na ibada zake, na sisi tunaomba kabuli kwa Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja kwa mapenzi Mungu aliyokuwa nayo juu ya huyo kiumbe kwa baraka zake, na sisi tunaomba mapenzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu juu yetu. Kwa madadi ya bwana hao na kwa siri zao na hasaisi zao, Mwenyezi Mungu atufunike na sisi blanketi na nguo yao iliyojaa neema kwa karama yao na baraka yao, na atuvue nguo iliyojaa na kama na shari na matatizo ya dunia na akhera inshallah, kwa madadi ya wapenzi wake. Bismillah.